Pastor Kanyari in a very big trouble after kutaka kunyang'anywa watoto. Hey, hapa sijui kitaenda aje ama kutumana aje. So nashangaa sahii watu wameanza kugawanya watoto, kupigania watoto and not yet hata Betty hajazikwa, hata Betty hajateremshwa chini. Guys, si mngengoja tu mmalize matanga. After mkishamaliza matanga, ndo sasa you think about the other thing. This is too much what you are doing. Another thing, watoto ni wa Kanyari. Hata mwende east, mwende west, mwende south, au watoto bado wataenda kwa baba yao Kanyari. That's what I know. So hii mambo ya kushinda mkipigania watoto kwa social media, that is not a good thing. Wait first, mpumzishe Betty at least ndio mfikirie vitu kama hizo. Sasa Betty hamjampumzisha, hajazikwa, matanga ndio inaendelea, mshaanza vita. Ai jamani, this is too much guys. This is too much what you are doing. Acheni Betty apumzike kwa amani bwana. Hata mahali yuko yeye anashangaa, spirit yake inashangaa. Sasa hawa wanapigania watoto aje? Tasha anataka watoto, Kanyari anataka watoto. Tasha anasema watoto ni wake, Kanyari anasema watoto ni wake. So what is this going on? Tasha ulioa Betty akiwa na watoto. So watoto nao ni wa Kanyari. Just accept that and give Kanyari his children and life moves on. Mwache hii mambo mingi ya social media. Mpaka wamama wengine wa Kikuyu pia nao washaanza kupanga kuchukua watoto, mimi nitakaa na Tash, mwingine ashasema mimi nitakaa na huyu. Kwa hiyo